Kujicontrol, kujifanya nini na kujiongoza. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa hatua nyingi zimepitika ikiwemo biashara na nini na nini mpaka tumekuja kuwa wakubwa.
Mm. Kwenye furniture ulikuwa unauza, ulikuwa unatengeneza, ulikuwa unafanya?
Mimi nilikuwa fundi kabisa, nilianza kutengeneza furniture ufundi. Baadaye ndo nikafungua duka nikawa nauza.
Aha.
Ah.
Ilikuwaje ukafanya exchange kutoka kwenye hii nani then ukaanza kuuza magari?
Sasa unajua hapo nimekwambia kuna kile kitu kimoja kinaitwa namna gani unataka uwe.
Mm.
Kila mtu anakuwa na ile mindset kwenye akili yake anataka aweje.
Mm. Mm.
Mimi siku zote nawaza, sasa hivi unawaza nini, nitakwambia nachokiwaza nachokitaka mimi.
Mm.
Mimi napenda mafanikio toka mdogo, napenda sana niwe na pesa, niwe na nini, yani niweze kujikimu kifedha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa napata fedha, unajua nilikwambia nilikuwa napenda sana magari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo napenda tu magari, hata nilipokuwa mkubwa mkubwa nilikuwa napata pia nikanunua gari, nikawa nabadilisha sabadilisha magari sana.
Ah, kipindi ukiwa mdogo. Lakini kwenu pesa ilikuwepo, hayakuwa maisha ya shida kwenu, yani kwa maana magari umeyakuta na vitu kama hivyo.
No, sikuwa hatujawahi kuwa na gari, hatujawahi kumiliki gari kabisa. Babangu alikuwa askari, sasa unajua watumishi wa umma ni watu ambao tunaweza kujikimu kimaisha kawaida, haiwezi kuwa tajiri.
Mm, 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 mm. Ni pesa ya kula na nini.
Kwa hiyo kwenye gari tulikuwa hatuna gari kabisa, mimi gari nimekuja kumiliki mwenyewe.
Mm, mm.
Nilipokuwa nabadilisha magari, akili kaja moja kwa moja kwamba hii inaweza kuwa ni biashara.
Ni biashara. Mtu anaipenda gari yangu nampa
Ya. Kwa ndo hivyo biashara magari ilipoanza.
kabisa. Mpaka leo umejikuta unamiliki hadi kubwa hivi.
Ya.
Hongera sana tajiri. Na kitu kikubwa sana napenda pia tuliweke hili.
Asante sana.
Watu wamekuwa wakionyesha namna Mungu alivyowabariki, hatuwezi kusema ni kitu kibaya. Kwa mfano labda mtu anamiliki majumba, magorofa na nini, ana show kwenye social media na vitu kama hivyo. Kwa kweli sijaliona gorofa lako bro. Wewe ndo unayo, tunataka tujue kwanza. Kwenye upande wa nyumba ikoje? Magari sio shida, unaweza ukabadilisha namna unavyotaka.
Sasa kuna nyumba, unajua kwanza mimi nadili na nyumba, mimi maisha yangu yote najenga nyumba.
Mm.
Kila siku hata leo natoka site.
Ah.
Bahati mbaya tu sipendi magorofa, yaani mimi si nikoje, mimi sipendi nyumba ya juu gorofa.
Mm. Mm. Kwa nini labda?
Napenda, sijajua tu kwa nini, lakini mimi napenda sana nyumba ya chini.
Mm.
Yaani mimi ukiniambia Issa una ndoto gani ya nyumba, nitakwambia nataka nyumba ya chini kali.
Mm.
Nadili sana na nyumba za chini. Lakini
Utofauti, kuna mtu anakutazama lakini na yeye huenda ana wish kufanya jambo kwenye kujenga. Utofauti kwenye ghorofa na hizi nyumba za kawaida za chini, utofauti waga ni nini kwako wewe, yani unapendelea kwa sababu gani?
utofauti hamna utofauti wowote.
Mm.
Unajua nyumba.